Bongo Trendy TV.
Naitwa Brown Kasamalu Casanova Kasama underscore. That is my name. LOG ni miongoni mwa sign ambazo tumezisikia katika ngoma mbalimbali ikiwemo Litawachoma, Bado Sana, nyimbo za Gigimani za kina Dodo Diva, au sio? Leo niko naye hapa Mr. LOG. Inakuwaje mshua?
E bana, safi.
LOG ni official producer wa Zuchu hivi?
Hapana, ni Zuchu ni mfanya biashara mwenzangu. Kwa hiyo kama biashara, ukiona mfanya biashara umepata mfanya biashara mwenzako, alafu biashara zenu zinakuwa zinaenda pale mnapofanya biashara, basi mtakuwa ni wafanya biashara wazuri ambao mpo karibu sana. Kwa hiyo ni mfanya biashara mwenzangu ambaye nipo karibu naye kwa sababu biashara zetu zinaenda. Alafu tukitengeneza bidhaa zetu, raia wengi au wateja wengi wanakuwa wanazipenda. Kwa hiyo ndio maana tuko karibu sana.
Tuseme hongera.
Shukrani sana.
Uwepo wako karibu na Diamond nowadays, watu wanaunganisha maswali kidogo, wakasema kwamba pengine yule ni producer official wa Zuchu au anajaribu kuwa official pia miongoni mwa producer ambao anafanya kazi na Diamond. Ukaribu wako na Diamond uko vipi hivi sasa?
Ukaribu wangu na Diamond ni kazi pia. Sina ukaribu sana kwamba labda tunasapotiana pia as brothers. Kwa hiyo nikiwa labda na tatizo ananisupport, ananisaidia hivyo. Kwa hiyo ni kazi tu na kusapotiana kibinadamu, lakini sina ukaribu wa kwamba mimi ni official wa WCB. No, mimi niko kama mimi, sina official wa sehemu yoyote. Naweza nikasema hivyo.
Big Sam, tutolee kitendawili. Ushafanya kazi na wasanii mbalimbali akiwemo Hanstone, right?
Yeah.
Jana tumeona Hanstone akitoa EP yake, maswali yamekuwa mengi kabisa. Katika ile EP ya Hanstone umehusika kwa asilimia ngapi labda kuiandaa?
Tuseme naweza nikasema asilimia kama 20 hivi, kwa sababu ni nyimbo ziko kama 6, mimi nimefanya moja. Kuna producer mwenzangu pale naye anaitwa Mafeeling, naye kafanya moja. Kwa hiyo mimi asilimia 20, akitokea mwingine 20, mwingine 20, mpaka zikafika 100 basi yeah.
Big Sam. Ya EP yake, miongoni mwa comment ambazo tunakutana nazo tunadai kwamba kuna baadhi ya ngoma hazijafanywa mix, ni kweli?
Kama yangu mimi haijafanywa mixing ya kwangu mimi, lakini uzuri wa mimi ni kwamba unaweza ukatoa ngoma zangu nyingi, wasanii wengi wanatoa kwa sababu zinakuwa zina tayari zina sound vizuri. Mixing ni all about sound. Kwa hiyo sound ikiwa fresh hamna haja ya mixing, kwa sababu sisi tunavyotengeneza hapa sometimes tunakuwa tunahakikisha sound itakavyotoka inatoka vizuri. Sasa kuna wale maproducer ambao wao wanafumua tu, pana mixing ndio inatakiwa. Kwa hiyo mimi huwaga nikitoa demo yangu inakuwa iko poa. Na umeona kama nandy alitoaga nyimbo moja inaitwa Aibu. Ili hit ile, si ndio? Lakini ilikuwa demo. Kwa hiyo mixing sio kwamba ikawatisha watu kwamba ni
Kweli ile ikifanywaga mix?
yeah. Hamna. Ilikuja kufanywa mixing, beat yenyewe, beat iliyofanywa mixing ndio ile beat ambayo aliimbia Mr Blue, Jux. Sasa unaona kuna tofauti pale kati ya zile beat.
EP ya Hanstone unaiona wapi katika muziki wa Bongo Flava kama producer?
Kwanza nimeiona YouTube. Yeah, nimeiona YouTube.
Baada kusikiliza.
Nimebahatika kusikiliza nyimbo yangu tu.
Feeling mwanao.
Sijapata kusikiliza kwa sababu nilipoambiwa nyimbo imetoka na nyimbo inaitwa Kiberenge, nilichofanya niliingia kwenye kompyuta nikaisikiliza, sikuenda hata YouTube kwa sababu nyimbo ninayo.
Okay. Caption yako kidogo ilizota hata kwangu mimi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao niliingia kwenye Instagram mwanzoni mwanzoni. Of course nikasema LOG na Hanstone wana ushikaji nje ya kazi. Inawezekana LOG akawa kaipost, na bahati nzuri ulikuwa umepost na dakika 5 tu zilizopita, ukasema kwamba you are my family, kwamba wewe ni mtu wangu ambaye familia tuna roll wote pamoja hivi na nini, na nakutakia mafanikio katika safari yako mpya. Lakini siku nyingine huu unatoa taarifa ni kwamba haukuridhika wakati anatoa ile ngoma, right?
Nimeandika vile kutokana Hanstone hajamshirikisha mtu yoyote kutoa ile EP yake au nyimbo zake, hajamshirikisha mtu yoyote, even watu wake wa karibu. Huwezi amini Stukizi alikuwa naye siku hiyo, anaacha ngoma alikuwa naye mpaka saa 2 usiku. Nyimbo zinatoka usiku wa saa ngapi sijui, lakini hajui lolote, kwa hakupata kumshirikisha yoyote. Kwa hiyo ile ni kama mimi nikani Sielewi, lakini umeamua kutoa alafu tuambie wana, lakini yani sielewi yani. Kwa poa kama umeamua safi. Lakini sisi ni wana ambao tulipaswa utushirikishe kwa lolote lile. Kama utushirikishi basi poa, wewe umeamua. Ndio yeah. Ni caption fulani msuso, unajua. Na nikaja kususa zaidi. S2kizzy Zombie, naomba tu nipokee. Zombie boy. Zombie, niko hapa na interview kakaangu nakupigia. Nimepokea simu yako na interview eh. Ah, sawa bro, imeisha hiyo. Haya, poa poa, haina shida kaka. Poa. Yeah.
Okay, kwa hiyo wewe ulikuwa umeandika kama kususa kwamba alikuwa amekosea kinamna moja ama namna nyingine Hanstone.
Yeah, kanikosea, kakosea watu wengi sana kwa sababu katoa bila ku, of course sisi ni family, mimi ni mdogo wangu yule. Kama mdogo wangu inatakiwa kwa asilimia fulani anishirikishe mambo yake. Asilimia fulani, sijasema kwamba ndo mimi wewe na hapana. Kwa asilimia fulani bro, hata kama ashaandaa kila kitu bro, bana mimi naachia kitu changu. Tujue tunafanyaje bana, kwa nini au vipi au basi bana, umeelewa? Lakini sasa mtu inapotokea unafanya vitu bila, unajua ile bila mtu yoyote kumwambia, sijui naye kajifunzia wapi kupandisha nyimbo YouTube. Kafanya tu, hakuna mtu anayejua, kwa inakuwa inachanganya nayo. Umeelewa? Kwa nikapiga caption msuso na nikaona bora kwa nini sisuse kabisa, kwa sababu nayo mtu amepost ndio zime nyimbo iko YouTube. Okay poa, labda ni msupport, unakuta naye hajapost katika Instagram yake. Basi poa. Yeah.
Story behind ambayo tunayo, Hanstone na Big Diamond Platnumz hawako sawa. Na story ambazo kwa tunazo kitani kwamba Hanstone inawezekana akaja kuwa next kusainiwa ama kutambulishwa katika record label ya WCB Wasafi. Behind nini? Ni kwamba Hanstone na record label ya Wasafi hawako sawa.
Uzuri wa hapo ni kwamba hizo story nyinyi mnazo, mimi sikuwa nazo. Hapo ndo uzuri wake. Kwa hiyo inabidi hizo mic labda nigeuzie kwenu nyinyi story niwaulize, mnihadisie.
Ni story ambazo tumezisikia, let's labda wewe umezisikia kwa namna moja ama namna nyingine kwamba Hanstone na Big hawako sawa.
Mimi ninachojua Hanstone na Biggie wako katika masuala yao ya kwamba ipo siku itabidi Hanstone atoke katika lebo ya WCB. Ila kuhusu wao kutokuwa sawa sijawahi jua, kwa sababu Hanstone sijaongea naye muda mrefu. Wa mwisho nimeongea naye kama wiki iliyopita katikati.
Kwenye simu au mlikuwa mko pamoja, mna roll pamoja?
Nilikuwa naye pamoja, nilikuwa napita kwake pale, nikamfuata, nikampa hai, tukaachana hivyo. Alafu akaniomba bana, naomba nyimbo ya Kiberenge. Nikamwambia mimi nimepoteza external, ila kuna kaka yangu ambaye huaga namtumia demo zangu anitunzie. Kwa hiyo demo itakuwepo ila data hamna. Akaniambia poa basi mwambie basi nimemisi. Ndio that day ndo aliniomba nyimbo ya Kiberenge.
Okay, unajua labda tunataka asikilize, labda kuna kitu cha kurekebisha nini.
Yes, demo. Msanii yake demo bana. Labda anataka turudie, labda anataka isikilize, labda anataka ongeze kitu, ampe collab mtu amsikilizishe, unajua ile. Nikampatia.
Na story ambayo tunao behind ni kwamba ile nyimbo Nimekuzoea ya Bidada Nandy Faustina, Hans alikuwa kaistika kwenye namna moja namna nyingine, niko right?
Nimekuzoea, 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 nimekuzoea. Hii kama nini?
Nimekuzoea, nimekuzoea.
Sasa hapo sijajua kwa sababu producer ya ile nyimbo ni Kimambo.
Kimambo ambaye ni Tiso Bro. Last time mimi nakufahamu kwa Kimambo ilikuwa hapo mwaka juzi.
Yeah, of course, lakini yeye ndio itakiwa aulizwe vizuri kwa sababu producer ndo anajua nani karekodi, nani kafanya hiki, nani kafanya hiki. Kwa kipindi ni brother wangu, lakini sio kwamba kila project anayofanya mimi najua. Sasa hivi tulivyo unakuta anafanya project huko mimi sijui, hata itatoka mimi sijui. Mimi nafanya project zangu hapa, labda nimerekodi hapa itatoka yeye ajui. Labda tuhusishane, asikuhusishwa lolote na hizo.
Big time.
Yeah.
Labda ulibahatika kupiga story na Hanstone baada ya kupost ile EP.
Kama mdogo wako tunafahamu siku zote mkubwa hasusi bwana kumrekebisha mdogo wake, kwa sababu akiharibikiwa na kukosoa ulimwengu mzima, bali ni wewe ambaye ulikuwa umemlea ama umejaribu kumrekebisha baadhi ya vitu. Ushajaribu kumpigia simu Hanstone kumwambia bwana hiki ambacho umefanya hakiko sahihi mdogo wangu?
Hanstone hapatikani hewani. Na sio kwamba hapatikani toka alivyotoa nyimbo, hapatikani kama wiki hivi nyuma, wiki mbili nyuma. Labda akupigie yeye. Akikupigia tu, bana, vipi kama wapi yo, niko sehemu fulani, nakuja basi poa. Anaweza akaja wiki mbili nyuma, kaja mkapiga story, akaondoka. Hata kama ulisahau, yani cheni labda ulimpa umemuonyesha ukasahau, basi ukijua akiondoka umpati tena. Kwa Hanstone hapatikani, ndo life alichagua. Na ukimwangalia hata Instagram yake ndio hivyo, hapo post kitu. Kwa hiyo ndio iko hivyo, mimi ndo namjua hivyo. Hata WhatsApp hayupo.
Ni ngoma ulimtumiaje labda?
Hiyo ngoma nilimtumia rafiki yake nahisi. Rafiki yake. Sio Hanstone, rafiki yake. Nilimtumia rafiki yake. Bana mimi si unajua sipo WhatsApp, mtumie jamaa basi hapo. Nikamtumia, anaitwa Joe. Unaona? Joe. Tuma huku kaka Stone poa. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Hayupo WhatsApp, Hanstone hapatikani. Yaani yeye amejizimaga tu yani. Tunapataga tabu sana. Wakuta S2kizzy anakuambia, "Oh, hivi upo Hanstone hapo?" Ah, mtoto bana anapatikana wapi? Bana tumcheki fulani, tumcheki fulani. Ndio yukogo hivyo maisha yake. Yeah.
In short, S2kizzy pia ni brother yako. Labda uliweza kumshirikisha brother, bwana mdogo wetu kafanya kitu fulani as a family. Sasa hapa tuzungumzie kama familia, labda wewe na S2kizzy.
Ya, yani kuzungumza kuhusu kama familia itabidi nikae na siku hizi tuongee kama familia tena. Tutakaa tuongea kwa sababu huyo ni mdogo wetu. Umeelewa? Tutakaa tuongea. Lakini sidhani kama kuna mtu kaka kapendezewa kwa sababu yani alichofanya hajamwambia mtu yoyote kwamba mimi nataka kufanya jambo hili. Hususan sisi ni maproducer, yeye ni msanii. Yaani wewe uwe na msanii, uwe na mdogo dereva wa mkoani. Umeelewa? Unaishi naye. Alafu apate dili la kupeleka gari mkoani, magari makubwa. Alafu kaamsha haja kwambia wewe utajisikiaje? Alafu unasikia labda akapata ajali, utajisikiaje? Kapona ndio, ila lazima umkalishe. Kwa lazima tutamkalisha kwa sababu ni familia yetu.
Pengine ili jambo lakini ambalo ameweza kulifanya la kutoa EP, nafikiri kuna baadhi ya watu wamekufuata na hili swali umelipokea kwa muda mrefu sana toka jana mpaka leo, maana pia kimetoka juzi usiku kwamba je, katoka Wasafi? Hili swali umekutana nalo bila shaka.
Sasa kuhusu kutoka sijui, kwa sababu yeye inaweza kaa yeye na uongozi wa Wasafi. Unajua bana, maisha haya unaweza kukuta kumbe ni supply. Bana wewe tunaingia kaza chini chini, watu watajiuliza. Unajua huwezi jua bana. Labda ndo katolewa hivyo. Sisi hatujui, sisi tukae tu kama basi ngoja tu tuangalie nini kinatokea, kwa sababu huwezi jua labda Bigi ndo kasema bana tumtoleza chini chini au bwana au ndo katoka kweli, hatujui. Katuacha katikati njia panda. Kwa maana hakuna anayejua. Umeelewa? Cha ajabu hakuna anayejua, yani hakuna anayejua. Hata ukienda kwao pale, bana Stone yupo, hayupo, hapatikani. Sio unajuaga tabia yake ya kuzima simu, hapatikani. Kwa hakuna anayejua, hata ukienda kwao hakuna anayejua kuhusiana na utoaji wake wa nyimbo.
Okay, na swali langu bado nijibu kwamba hizi comment umezipokea kwamba tukukuuliza hilo swali.
Watu wameniuliza wengi sana. Sasa ni mimi nakosa jibu kwa sababu sijui chochote. Umeelewa? Sijui upande uongozi wa WCB wameplani hili, hawajaplani, hawajafanyaje, yani wanachukuliaje, sielewi. Labda wao, unajua watu viongozi na nini, unajua sijui, lakini sielewi chochote. Mimi ni kama wewe ndugu yangu, ni upande wa hapa. Watu ukiniuliza vipi, bana yeye katoka, sielewi kwa sababu mwenyewe hapatikani, nikimpigia hakuna mtu ambaye anampigia Stone anampata hewani sasa hivi. Umeelewa? Na sio sasa hivi tu, ndio maisha yake.
Toka unafahamiana naye.
Kwa sasa hivi imezidi kwa sababu ya kutoa kwake hiyo EP ndio imezidi, lakini ndo alivyo, anazima simu hapatikani, ni kumtafuta mpaka yeye labda kucheki yeye.
Okay, na labda umebahatika kuongea na kuna mtu anaitwa XX Jini nafikiri ngoma zake zipo katika EP, kuna Mafufu au maproducer wengine, maana uko nao sawa. Ulijaribu labda kuongea nao labda kwa siku kwamba nao pia wasimchukulie hasira Stone kama mdogo wenu.
Kusema kweli wa Mungu sijaongea na producer yoyote kwa sababu sielewi kwamba, sidhani kama nikiongea na producer yoyote ndo kwamba ndo ngoma zitakuwa nzuri au ndo ngoma zitafanyaje. Bana katoa ngoma basi si tupo tu. Producer mwingine huyo hapa ametoa tena ngoma yake ndo anaongoza kwa viewers.
Taka mafupi.
Kwa sisi wenyewe tumekaa, umeona kama tumekaa kama tuna msiba fulani hivi, hata mkigeuza kamera tumekaa kama tuna msiba fulani yani.
Dodo zako ungekuja kidogo labda ugusie chochote.
Yaani kama mtu kafa, oh, yuko wapi ndugu yetu hapatikani. Hebu jaribu. Jaribu, jaribu. Angalia basi hata last scene WhatsApp nini Instagram. Ah bana yupo bana. Kwa tunafanyaje? Ah sijui. Ndio tuko hivyo hivyo na sisi kama mlivyo nyewe.
Brother, kati ya Hanstone anatoa ile EP alikusurprise na wewe?
Katu surprise watu wengi sana bro. Unajua wengi sana tukutegemea. Mwenyewe nilikuwa kwanza mimi nimeamka asubuhi na shangaa Instagram kumechafuka. Afu status naangalia watu wengi sana wamepost. Shangaa. Unajua? So mimi nikamcheki, ikabidi nimcheki, nampigia simu na hapatikani. Umeona? So sikujua kinachoendelea ni nini. Baada hapo nikaanza kupokea tena simu. Baada hapo nikaona watu wana DM kutoka nchi za karibu hapo Kenya. Umeona? Anauliza bwana vipi, mbona hatuelewi, unajua? So mwenyewe anashindwa kujibu kwa sababu sielewi kinachoendelea. Nasema bwana jambo lishatokea. So mwenyewe nipo gizani, sielewi nini ambacho kinaendelea. Ya hivyo.
Na pengine labda ngoma ambazo zilikuwa zimetoka labda mshafanya malipo yote wewe na Hanstone.
Kila kitu kilikuwa kimeshakamilika kwa sababu ile nyimbo kwanza I mean siku tatu kabla ile nyimbo ya EP yake kutoka tulikuwa tunamalizia hapa. Tumekuja tumemalizia fresh hivyo. Kaja hapa tukampa akanisikizisha na nyimbo nyingine. Bwana unazisikiaje? Nikamwambia ziko poa. Baada hapo akasema basi fresh. Umeona? Akamove. So baada hapo sikumpata tena. Na hivyo hata hivyo alikuwa anakuja hivyo alikuwa anatumia simu ya mtu mwingine, ndio kawaida yake. Akikupigia amekupigia, akikata simu hapatikani.
Ni kama spy wa nje, yani anapiga simu ana
Umeona? Yeah. Mwenyewe alishanitumia message hiyo kwa mtu mwingine, akasema nyimbo malizia basi afu tumie kwa namba hii, unanielewa? So sisi tunachukulia as family kama family. Unaona, kumtumia msanii nyimbo kama ilivyosema LG, kitu cha kawaida. So ile nyimbo alikuja tumemalizia hapa, imeisha, kalizika, kanisikilizisha nyimbo nyingine. Baada hapo kuja kuona ngoma imetoka, EP imetoka. Sielewi.
Na hizi comment ambazo umesema kwamba watu kutoka nchi mbalimbali wamebadilika kwa kucheki kama Kenya kukuuliza kwamba vipi ametoka Wasafi au kitu gani kinachoendelea, na wewe kama producer, mshikaji wako, family, una react vipi na hizi comment?
Hizi comment. Kwanza nashukuru mimi hizi comment si. Kwanza sikujibu chochote kwa sababu sijui ni vizuri kwa unajibu kitu ambacho unakaa nacho. So wale waliokuwa wananicheki, wananiuliza bwana vipi, naambia mimi sijui, kila kitakachoendelea na maana tujipe tu muda. Unajua ukweli sio uongo, uga unadumu muda mchache sana, lakini ukweli uga unakuwa muda mrefu. So siku zinazoendelea tutajua ukweli uko wapi, lakini mimi sijui, yani sijui chochote kuhusu hiyo harakati. Japo wengi sasa wameniuliza. Na comment hata ukiingia kwenye YouTube yake, ukiingia Audiomack, comment ambazo ziko chini ni hizo hivyo, bwana kinachoendelea ni nini? So hatuelewi. Mimi nimezichukulia sio nisemeje, lakini surprise, afu ni ndugu yetu. Kama ilivyosema LG hapa bro, kuna muda ukifika tutakaa naye chini. Tutazungumza kwa sababu ni familia yetu. Unajua sio vizuri kuona mmoja wa familia anapotea afu kuna watu ambao nyuma wanaweza yaani tunaishi kwa kushikana. So kuna muda utafika utatulia naye kama anapatikana, maana sio wote hatujui yupo wapi. Unajua tunakuwa na wasiwasi, ndugu yetu uko wapi, ndugu yetu uko wapi. So akipatikana kila kitu kitakuwa sawa, tutazungumza naye.
LG, turudi kwako. LG, tumeona nowadays unafanya kazi na Nandy. Ukaribu wako na Nandy uko vipi? Maana tulikuzoea kuona kwa Zuchu mara nyingi.
Swali lako bado yani sijalipata.
Watu wengi wamekuzoea kuona unafanya kazi labda na kina Zuchu, let's say nowadays tumeona picha ukiwa na Nandy, mnafanya sana project na sio mara kwanza kwenye session, kama mara nne mara tatu hivi.
Sasa producer umezoea kumuona producer akifanya kazi na Davido, ukamuona na Wizkid, kuna tatizo? Ukamuona labda na Olamide, kuna tatizo? Ni producer, wasanii wanafuata mziki kwake, yeye anafuata vipaji, mambo yanaenda hewani. Nandy ni msanii, Zuchu ni msanii. Nandy ili atoe nyimbo anahitaji producer, Zuchu anahitaji producer. Producer ni mimi. Producer ni Moko, producer ni Mafeeling, producer ni S2 Keys, producer ni Kimambo. Sasa Msanii ili atoe nyimbo ni lazima aende kwa producer.
So watu waache kuweka hizi zana kwamba wewe ni mtu wa Zuchu tu.
Mimi ni mtu wa Zuchu, ni mtu wa Nandy, ni mtu wa Hanstone, ni mtu wa Biggie, kwa sababu ni producer, wao ni wasanii.
Okay.
Yeah.
Mimi nashukuru time yako Hanstone. Yaani after shoot. Tuko fresh. Dakika ngapi imeenda?
Imeenda dakika 19, dakika 20.
Dakika 20, okay. Bana, mimi nashukuru time yako bana Mr. LG. Mimi nakufahamu sana tu mwanangu. Unaga baya wewe mshikaji.
Mabaya yapo, lakini mabaya mengi sana mimi yanakuwaga
Ya mahusiano.
ya mahusiano. Nakuwaga sina bahati. Kwa hiyo yoyote ambaye kama anahisi kunipenda penda basi aje basi naye DM naye Mr. LG, mimi nahisi kukupenda penda itakuwa, kwa sababu mimi nina mabaya mengi sana, naachwa sana. Niko na ndugu yangu hapa naye anaachwa sana.
Feeling, mzee wa hisia.
Yeye ndo ma feeling, lakini ma feeling yake hana pa kuyapeleka. Anaachwa sana, sijui ni mbaya.
Ndio malizia Hanstone kwa siri.
Tumeshachoka.
Bana, mimi nashukuru time zenu bana, ma feeling na Mr.
Tumekuja tumeachwa Solemba pia na Hanstone.
LG.
Yaani kuachwa acha tu ndo kilichotokea.
Majina tunawachagua.
LG.
Wewe unajua Mr. LG kwa anabidi afikishiwe simu kubwa Mr. Afu kina mafeeling lazima tuachie mafeeling vile vile. Lazima tu
Big time, big time.
Kwa big up man.
Bana, mimi nashukuru time zenu. Bana, nilikuwa na Mr. LG. Mr. LG, kama umeweza kusikia muziki wa Bado Sana, hit song ambayo alifanya poa mwaka jana, lakini pia Lita Choma imefanya poa mwaka jana. Project nyingi ambazo zimefanyika mwaka huu ni Mr. LG ameweza kuzichonga njia zake. Na mwingine nilikuwa na Mr. Mafeeling, yani mtu ambaye wa hisia, pengine tutegemee makubwa zaidi kutoka kwake, maana EP tu ya bwana Hanstone na ngoma zijafanywa mixing zimekuwa ngoma kali.
Ndugu yangu huyu.
Sipati picha kama akipewa uwanja pale na kina Alikiba, kina Harmonize, kina nani Nandy, kina Zuchu, kina Dai, sio itakuwaje? I hope utakuwa umeenjoy interview leo. Endelea kutufuatilia, lakini pia asante kwa ambaye kila siku unatenga muda wako kutufuatilia vizuri Bongo Trend pamoja na MJ TV.
Bongo Trendy TV.